Habari gani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na haya mazito ambayo yameweza kuibuka bwana, baada ya Juma Lokole kuweza ku design kama amewapiga vidongo ALIKIBA pamoja na HARMONIZE kwamba REMA ina maana hawajui hawa.
Na HARMONIZE. Hao wengine kwa wajui. Yaani wote akina wamesema yule wa Mchangani Kariakoo na huyu Andunje. Sasa tukaanza kutafakari Andunje na wa Mchangani Kariakoo ni nani? Tukaanza kusema Kariakoo kuna wasanii wengi sana.
Majina ya kimafumbo haya.
Mmoja ambao ni ma legend, kwa mfano Dully Sykes ni mmoja msanii wasema ni yeye kweli. Juma Lokole leo anaanza kumuongelea Dully Sykes, lakini ukasema hapana. Hapa ni mabango moja moja wameenda kwa ALIKIBA na HARMONIZE.
Kweli kweli.
Kwa baada ya REMA kuwa anamtaja tu DIAMOND, si ni nini, mimi nataka nimuone DIAMOND, si imekuwaje waje DIAMOND. Kwa hiyo tukajua moja kwa moja alikuwa anamtaja Simba na alafu alikuwa anamtaja Simba, alafu wale wengine baada ya Juma Lokole kuja kupondea alikuwa analenga kina ALIKIBA na HARMONIZE.
Kweli kabisa. Sasa hapa naona comment ya kwanza, huyu hapa anasema kwamba sasa REMA kwa NIGERIA si ni sawa tu na Marioo. Kwa hiyo kaa kwa kutulia. Sawa Lokole.
Lokole. Ila ana jina bana. Unajua kule NIGERIA kidogo kushatoka. Yaani Marioo kama Marioo ni mkubwa kibongo bongo, ana jina sana. Lakini ukishatoka kule NIGERIA, kwa sababu tunasema ni sehemu ambayo kidogo muziki umeendelea sana huko juu. Kwa Marioo na nili REMA kule ni msanii mdogo, kwa sababu niona pale aliweza kutajwa kwa wasanii ambao watakuwa walikuwa ni nini, walikuwa ni kwamba wasanii ambao walikuwa ni kwenye nini chat gani ambao aliweza kutajwa na Apple.
Upcoming artist. Afrima.
Ilikuwa ni Apple Music, si kwamba wasanii wa kuangaliwa kwa sana. Na Zuchu akiwepo na REMA akiwepo, DIAMOnd akaja akapost.
Ilikuwa ni Apple Music ya.
Ni kwamba hao ndio wasanii ambao wanakuja kwa kasi, nitakuwa kuangalia kwa jicho la tatu. Maana na REMA naye bado hajawa na jina, ana jina lakini bado ni mchanga, sio kwamba ni mkongwe tuseme ni mtu mkubwa.
Okay. Okay. Bado ya ni upcoming artist, unaona?
Bado. Kweli.
Sasa huyu hapa baada ya kusema kwamba REMA ni kama tu msanii mdogo wa NIGERIA wa hapa Tanzania, kama Marioo yani. Akaja akasema kwamba wewe unachekesha, huyu dogo ana miaka 20 lakini level nyingine kabisa, na wimbo wake umechaguliwa kombe la dunia.
Da, watu wana detail eh?
Unaona? Unajua huyu REMA hata kwenye ile playlist ya Rais Obama alikuwepo yeye.
Ya, alikuwepo eh? Okay.
Alikuwepo pale.
Maanake mtu mkubwa sana.
Mkubwa.
Nyimbo zake zinatembea sana.
Anasikilizwa. Hey.
Okay.
Sasa kwamba na huku Tanzania Marioo ni zaidi ya yule jamaa wa Kariakoo.
Ndo nani sio Kariakoo?
Sijui.
Ah, watu wana mambo.
Huyu hapa anasema kwamba sasa REMA si sawa na REMA kwa NIGERIA si sawa na Marioo kwa hapa Tanzania. Huyu hapa anasema kwamba na Marioo hapa Tanzania ni zaidi ya yule jamaa wa Kariakoo.
Wa Kariakoo. Da.
Kurasa kwamba akili huna wewe, umeishia darasa la ngapi kwani? Kurasa kwamba wivu, mbona wewe haukutajwa? Kurasa kwamba bro, unamfananisha REMA na nani? Kurasa kwamba hata kwa HARMONIZE, anasema kwamba REMA hata kwa HARMONIZE ni mkubwa sana. Angalia tuzo alizonazo na ana mwaka mmoja tu kwenye game. Anasema kwamba tuzo ambayo ana kwamba hana sijui ni ipi.
Hana.
Anasema mwaka jana alichukua kila tuzo aliyochaguliwa kushiriki best upcoming. Kwa kwamba best upcoming wanachukuaga wingi tu ila wanakuja kupotea. Huyu jamaa anajaribu kujibu.
Anajibiwa. Anajibu kila mtu.
Sasa kwamba sawa, ila huyo dogo kapiga hatua kubwa sana kimziki na mziki wake umepenya duniani. Kwa sasa kwamba kama ni sawa na Marioo huko NIGERIA, basi hongera kubwa ziende kwa DIAMOND Platnumz kwa kutambulika na underground wa NIGERIA wanaoletwa na Clouds.
Da. Hao kujibizana yani inaitwa tit for tat.
Yani hapa ni timu WCB.
WCB na timu Kiba, timu HARMONIZE nini, wote kila mtu anakuwa anatetea point yake, anatetea msanii wake.
Huyu hapa anasema kwamba achana na huyu mwehu. Kuna sasa kwamba usiongee vitu usivyovijua utachekwa brother. Kwa sasa kwamba wapi wewe utakuwa umjue REMA vizuri. Kwa sasa kwamba sasa angekuwa sawa na Marioo si angemtaja hata HARMONIZE, maana ndo anakuwa katika level yake moja.
Kabisa.
Wenyewe anasema kwamba my friend, hujui unachokiongea. Kwa sababu kwamba utasikia mashabiki wa Kiba, mbona Kiba alishagatajwa kama hivyo kitambo.
Of course hizo waga zipo eh. Kwamba ukisha mtu kama kafanya kitu fulani, sema mbona tushafanya sana sisi. Oh, timu hizi bana zitakuja ziwe watu.
Kwa kuna mtu mwingine anajisikia vibaya, kuna mwingine hapo timu Wasafi anafurahia kwa msanii wao kutajwa, afu wale timu nyingine anasema da, kwa sisi ndio tunaonekana tupo cheap sana, tupo chini sana, maana yake sisi muziki wetu hujafika mbali. Kwa hiyo ndio hivyo vinyongo, shangaa mwanza kupigana nyie kwa nyie.
Kweli. Huyu hapa anasema kwamba yani we Juma ukifa sijui tutakuzika wapi. Kuna sasa kwamba hujaelewa alichoongea, ana link na Diamond Platnumz, afu kuna kitu kikubwa kinakuja, usikurupuke lokole. Kwa sasa kwamba kwani hiyo ina tofauti gani na
Baraka da Prince.
Baraka, kwa kwamba kwani huyu ana tofauti gani na Baraka da Prince? Anasema usituchoshe, afu nampenda Andunje, sijui alitaka aolewe na Chibu.
Da, ana mambo.
Acha.
Ana mambo sana.
Kuna huyu hapa anasema kwamba wasimlipe hela yake, karibu show.
Na Nilema. Tawashtaki wasimlipe hela kwa sababu kamtaja Diamond. Itakuwa kesi kubwa sana.
Huyu anasema kwamba yani sijui kama watamlipa kwa kweli.
Hivi huyo sio kama huwa wanalipwa kwanza hela kabisa, yani afu ndo anakuja anaenda kupewa ofa. Hawezi.
So mwana nani huyu alikuwa ni Diamond, kitu kama hicho. Sijui ni Diamond, ni kati ya Diamond au HARMONIZE, kwamba kule Kenya alienda alafu akataka pesa yake kwanza kabla ya show.
Ya show. Okay.
Wakakataa, naye akakataa.
Akageuza. Of course ndio hivyo, yaani msanii mkubwa kama aweza kanani, aweza akakubali afanye show up, baadaye ndio uje mwanze kubagain. Si basi nipe hela yangu. Wewe watu wakuta kumaliza show watu washatembea. Yaani unaelekea kumaliza show hivyo watu washaga, kila mtu ashaga kula kona. Kwa hiyo unajikuta unaanza kuwaya waya sasa hela yangu si imekuwaje, vitu kama vile. Usimwamini mtu kwenye hela kabisa.
Huyu hapa anasema kwamba na wakati wake ulivuma wengi, kwamba ulivuma wengi zaidi yake. So it's a matter of time. Kwa sababu kwamba kamtaja mara moja tu. Kwa sababu kwamba namtaka Mwijaku awaite wasanii wake, maana yeye pale Clouds siku ndo Joseph kusaga kila kitu. Yeye anajua kwamba yeye anajua walijishaua kumrudisha Mavoko eti Diamond mwizi. Kiko wapi? Mbona anasema kwamba mbona leo sioni alichokifanya. Anasema kwamba atakuja kusahau interview ya REMA. Huyu ni Simba bwana. Usipokunywa ujue utaoga. Kama wewe umpendi basi mtoto wako na mkeo wanampenda. Anasema Hussein Machozi hajakosea kuimba utaipenda kwa chuki iko moyo utaipenda. Anasema piga kelele kwa Simba yake wewe, napita tu kwa kuringa. WCB for life.
Da, afu ni mdada huyo.
Yeah. Anasema napita tu kwa kuringa.
Kwa kulinga.
Mwendo kama kinyonga.
Yaani hapo ni cat walking, yani wanatembea kama kinyau nyau.
Anasema kwamba ifike mahali mawingu wayamalize tu, kivingine wataumia roho kila mara. Yaani wasanii wa nje wanapotua tu kwa Nyerere ni Diamond Platnumz tu ndio wanamtaja na sio wasanii wao.
Mawingu ndo clouds. Clouds.
Kuna sasa kwamba hivi kwa nini lakini wa Nigeria wana tabia mbaya sana? Sasa kwamba sijapenda. Sasa kwamba inauma sana hii. Kuna sasa kwamba yani du huyu mtu. Kwa sasa kwamba Juma ukikabwa mkojo unakuja kukojoa Insta, ili mradi uchafue mazingira tu, ukamatwe ukatoe fine au? Bwana, weka komenti yako hapo chini, sisi tutapita nao na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi. Lakini kwa wewe ambaye bado hujasubscribe, fanya kusubscribe sasa ili uwe mtu wa kwanza kabisa kujipatia update zote ambazo sisi tutakuwa tunapita nazo daily.